Harakisha. We Junior, kwa nini wewe nimekutuma ndani ya nyumba uniletee kitu na hutaki kuniletea? Na leo ndani ya hii nyumba nakupatia punishment yenye ndani ya siku 3 utakuwa unakunywa chai asubuhi. Umesikia?
Ma.
Mam kitu gani na unaambiwa kitu na mamako unisikii? Umemea mapembe wewe? Toka toka nitokee hapa, nenda kule. Muone hata una hata adabu. Mtoto mdogo mwajuzi amezaliwa na ananikalia kichwa, anafikiri mimi ni nani wake. Ndio atajua mimi ni mama yake.
Tumekuja on time.
Bye we.
Karibuni jamani.
Asante.
Katwin, na uko na TV mzuri.
Asante, ni Mwenyezi Mungu kanibariki.
Na umpendeza dadangu.
Majaliwa Mungu sasa tena.
Mbona sioni kikombe cha Junior, tuko sisi watatu tu.
Junior leo haezi kunywa chai kwa hii nyumba yangu. Mtoto kama yule mdogo haezi kuwa na madharau. Hana hekima. Madharau iko juu, hajui mimi ni mama yake. Siwezi mzaa na anikalie kichwa. Leo hali chochote.
Lakini ungemsamea.
Basi mimi nilikuwa nadhania kama ulikuwa watania.
Hamna cha utani. Nikisema nimesema, mimi huwa sibadiliki. Mtoto akinikosea nampatia punishment ya kutokula. Atakula after siku ngapi? 3.
We, naye punishment kweli.
Ehe.
Kesho tena atajaribu tena eh.
Sijui kama tajaribu. Asipokuwa na adabu, hata ikuwa na adabu nyingine.
Basi haina shida. Sisi kwa sababu ya Ukristo na waomba tunyenyuke niongee na yeye. Sababu yeye ndio kutupea.
Amen.
Sawa.
Haya.
Yeye ndio kutupea.
Haya, tuombee basi.
Tufungeni macho na tuamini kwa sababu ya kikombe cha chai ambayo dada yetu Katwin ameleta mezani na mikate ambayo imekangwa vizuri, iliwekwa mafuta ikaiva, ikaletwa mezani. Oh Baba, tunakushukuru kwa kila kitu. Wacha wakati nachukua hii chai napeleka katika mdomo, kusije kukatokea kitu chochote, shetani yote
Ashindwe, ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
toka kabisa, isije ikatudhuru mahali popote. Osanda kana silipas kabaratake basukorbatika rabasi mikusorebekarabaka.
Oh yes. Oh yes.
Dada yangu mahali penye chai na keki zimetoka zirudi nyingi sana, bakero zebekarabakose.
Oh yes.
Kila kitu yenye mahali penye imetoka irudi tena times 2. Wacha tukule wakati hii keki inaingia katika matumbo, chai inateremka vizuri kwa tumbo, inaenda ina relax. Baba, ilo koziraba katiroba, bariki na umrudishie. Naomba umbariki mifuko zake asije kukosa kitu chochote.
Amen.
Oh, ishere kubasira bakaro basira kirero basira rero roko bacheka basira gira ababishura ba.
Oh yes.
Hero kwa hayo machache nimeomba. Amen.
Amen. Ni chai na mkate. Kwani kwa hii nyumba kuna mashetani? He? Mzee wa kofia, bado tuombee tunywe chai, unatuombea chai iondoke juu ya meza. Na ndo nimeleta na kitafunio.
Si nimeomba ikiwa hapa na mbona sasa unatuwekea chai na pancake na keki wakati tunaomba unachukua unaenda nayo? Hiyo ni kukaribisha wageni kweli?
We mzee wa kofia, tuheshimiane wewe. Hizi maombi zako mimi sizioni vizuri.
Wacha hivyo. Si mimi nilikuwa nimefunga macho naomba. Mbona unatoa chai kwa meza unaenda unaficha na keki?
Naweza wakaribishaje ndani ya nyumba yangu alafu uanze kusema nimetoa tena chai? Mimi niko mjinga nikaribisha wageni alafu nitoe chai?
Kama haukuwa na haja tukunywe chai kwako, basi ungengoja nimalize maombi kwa sababu nilikuwa naongea naye ndio utoe kwa meza. Sasa unatoaje kwa meza wakati niko naomba?
We! Nyinyi mmeniletea mashetani ndani ya nyumba yangu eh?
Katwin, kama ni uchoyo ungetuambia tu tusikuje kwako. Sasa tunakuja unaweka vitu kwa meza wakati tunafunga macho tunaomba, unatoa unaenda unaficha. Hivyo ni vizuri?
Kabisa. We mzee, naona tunachezeana akili wewe. Inakuwaje wakati tunaomba hapa vitu zote zipo na sasa hivi hamna? Na Junior mwanangu namwamini hawezi chukua kitu. Nilimnyima kwa sababu ana tabia mbaya, hawezi kula, hawezi fanya chochote. Ile heshima ako nayo hawezi fanya. Inakuwaje sasa hatuoni chai juu ya meza na vitafunio?
Ama ulikuwa umetuletea vitu za majini wakati nimeomba nikiongea na yeye zikapotea.
Eh?
Zikapotea.
Nilikusikia ukinyatanyata ndani ya hii nyumba. Inaweza kuwa ni wewe umechukua wewe mzee.
Na ni kweli huyu mzee simwamini amini na mimi.
Hebu mwanzo nipige tero huyu.
Maji we. Mimi naweza nikaiba chai niko kwa mfuko.
Ama amekula huyu amezila.
Wewe mzee unaweza kuwa mdomo wake mkubwa sana huyu, anaweza kuwa ameula.
Naweza kuwa nakula namna gani na niko naomba? Nafungua mdomo naomba na tena mnishindia tena.
Pengine umekula mashetani wewe.
Mwanaharusi huyu mtu umekuja naye mimi simuoni vizuri.
Huyu mzee huyu mimi simuoni poa. Anafichaga huyu. Mtu anakuaga mwizi sana akienda kwa nyumba za watu akiiba.
Mimi nishamuogopa, nishamuogopa.
Wacha heshima ianze kuonekana. Katwin, wewe unajaribu kutuambia mimi mzee wa kofia wakati nilikuwa naomba, nilikuwa nachukua chai na ficha kwa koti, nachukua mandazi na ficha kwa koti.
Kwa ule ulafi uko nao inaweza fanyika hivyo. We mzee upende wengine wa kila. Ndio maana namwambia huyu anaweza kuwa amezibeba. Kwa sababu anakuja na ulafi mwingi.
Naweza kuwa
Unajua huyu mtu huyu.
hapo ndani ya kofia, je, hapo ndani ya kofia yake.
Hebu twende. Huyu mzee mimi hebu ona vile.
Amezificha wapi mzee jamani?
Huyu mzee yani mimi hata simuelewi. Hebu ona. Ama amezitia huyu mzee. Huyu mzee mimi simuelewi.
Yaani unanipiga sachi juu ya chai.
Of course na vitafunio zenye nimepika mimi. Kwa unafikiri nasikia vizuri kitu kinapotelea ndani ya nyumba yangu?
Anyway, kwa nyumba yako sijawahi kula kitu na najua sitawahi kula kitu. Hata labda hizo vitu zilikuwa za mashetani, wakati nimekuwa naongea na Mungu zikapotea. Na kwa hii nyumba kwani uko na nani?
Sasa ndo mimi siwezi dili na mwizi kama wewe. Huwezi kuwa unakuja kushusha maombi wakati tunataka kula na vitu zinajisapia. Toka kwa nyumba yangu.
Kwa hii nyumba mko na nani?
Niko na mwanangu Junior na mwanangu Junior hawezi fanya kitu chochote.
Junior?
Yes, mwanangu eh. Mtoto
Unamwamini sana mtoto wako?
Ako wapi? Ako wapi huyo Junior?
namwamini 100%. Nani mama asiyeamini mwanae?
Sasa ni nani amechukua chakula hapa basi? Huyo Junior ako wapi?
Junior yuko pale anacheza.
Twende tumwangalie. Uchomnyola huyu mwana wale nja.
Hai, wewe heshima ifuate mkondo wake.
You can't be such. Can't search.
Mtoto leo atanitambua. We Junior, unafanya nini hapa nje we? Sina kuongelesha Junior. Hebu nyanyuka. Nini unafanya? Nauliza, ndani ya nyumba tumekosa mkate na chai. Nani amezibeba? Ziko wapi? Sina kuuliza wewe. Mwanarusi, hebu nipe kiboko nimpige huyu. Huyu naona hanisikii huyu. Kwa nini wewe nakuuliza kitu na huniongeleshi?
Ma, mi sijui, mi niko njaa.
Junior nakwambia uniambie ukweli, nataka kujua leo hiyo chai na zile mikate zilikuwa pale ndani ziko wapi? Kwa sababu nataka kujua kama ni wewe unayo, niambie ukweli nijue. Sina kuongelesha eh. Ukisema ukweli nitakusamehe makosa yako. Lakini usiposema ukweli sitakusamehe.
Mi sijui.
Sema tu mahali penye chai iko alete si tukunywe.
Unanifanya mimi naingia aibu mbele za wageni kwa sababu yako. Niambie ukweli mwanangu ndo nikusamehe. Usiposema sikusamehe. Ukienda ukizileta nitakupatia mkate mzima, hiyo kipisi kimoja kile na chai. Alafu zile zingine tutapewa wageni. Ndio uache kuumwa na njaa. Sawa baba? Umenisikia?
Akalete.
Nenda basi kazilete.
Alafu ulikuwa unasema mimi ndio nimeiba. Unaona sasa tabia mtu.
Unajua kwa sababu gani? Huyu mtoto wangu mimi namwamini. Mimi nilikuwa najua hawezi. Hata nashangaa ananifanyia vituko kama hizi.
Mimi nimeomba vizuri, matumbo yangu na maini ziko tu tayari at least zionje kakitu. Alafu inakuwa imeenda enda tu hivi propaganda.
Mama nadhani mi ni mjinga. Nikileta mkate na chai atanichapa. Atajua ajui.
Watoto ni wajinga sana. Cha kushangaza nimemwambia akalete.
Enda chukua.
Ameenda analeta na niendelee kumpatia punishment na hata kula. Kwa sababu mimi nimegundua huyu mtoto usipotumia akili yake atakukalia mpaka hapa kwa utosi.
Kabisa.
Na hii aibu mimi sitaki tena katika nyumba yangu.
Kwa baku mimi nawekewa, yani mai iwe mnasema mimi naiba chai ina maandazi.
Yaani mmefanya vizuri kuniambia hata angalau tuje tumuulize.
Wacha kuja.
Lakini unajua akili yake kidogo. Sasa leo atakipata. Na muongeza zingine ngapi? Tatu. Kwa sababu ajue mimi nina akili kumshinda yeye.
Kabisa, si ulimzaa?
Lakini sasa hakikisha ametupatia chai kwanza na maandazi. Tukianza kukula ndio nachapa yeye baadaye.
Ndio mengine sasa yale ataendelea. Maana njaa za tuuma.
Ah, shaka ondoeni. Junior.
Yes.
Iko wapi chai njoo? Chai iko wapi?
Mi nimeenda kuambia mama. Nitafuteni chai zenu.
Nini Junior jamani? Hivi vituko gani unanifanyia wewe? Sasa nimemwambia lete chai ndio nimwekee pia naye anywe.
Sasa hatukunywi chai tena.
Hebu tuende ndani ya nyumba, hata mtoto amenivunja roho, ananichokesha mimi. Watoto siku hizi mbona wanaambiwa kitu na wasikii?
Na huyu ni mtoto ama ni jini?
Ni wewe.
Sasa
Chunga huo mdomo wako, acha kunitia mtoto wangu jini.
Jamani, huenda hata si yeye. Msimwekee malawama mtoto kama hajui hajui.
amemeza hizo vitu haraka namna gani?
Ha, si yeye jamani.
Kwa nini unatetea mtoto wangu?
Sisi tunamtetea. Sasa kama mmetoka nje mje muangalie na hamkuona kitu. Akaenda huko alikoenda hajakuja na kitu. Kumaanisha hakuchukua yeye.
Hiyo mdomo mrefu ya kazi gani? Mimi ndo namtambua. Haya, twende ndani.
Twende tu pike ingine.
Mtoto ananipea kisirani mtoto.